Itakuwa ya baraka sana. Nataka niongee kwa uchache na nitafundisha zaidi ya kuhubiri. Niingie na mtu katika maandiko ya Wafilipi, Philippians 2 and verse number 12. Philippians 2 and verse number 12. Ukiwa hapo sema amen. Kama vile nimesema ya kwamba Roho Mungu amekuwa akilia the past few kuanzia ile mwezi ambayo imepita, Roho Mungu amekuwa kila wakati analia, analalamika, ana complain. Na nikawa nashindwa kwa nini Mungu anakuja kwa kuugua na kulalamika. Nikakuja nikafanya research on why God is complaining and weeping, and nikapata ni kwa sababu ya kanisa, na kanisa ni wewe ambaye unanisikiliza na ni mimi ambaye niko hapa. So leo hivi Mungu akanipatia maandiko haya na akawa ananitembeza kwa upana sana na kwa urefu katika maandiko haya ambayo ninaenda kushare na wewe mchana wa leo. Philippians 2 and verse number 12. Biblia inasema hivi: Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. For it is God which worketh in you both to will and to do of his good pleasure. Do all things without murmurings and disputings. Swahili inasema hivi: kwa hivyo wapenzi wangu, kama vile ambavyo mmekuwa mkitii siku zote, si tu wakati nikiwa pamoja nanyi, bali sasa zaidi sana nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Fanyeni mambo yote bila kunung'unika wala kushindana. Na Bwana abariki maandiko. Asema Bwana abariki maandiko. Can I preach with you, mwalimu? We are taking notes. Kuna kipaza sauti mahali. Yes. Can you just clap for him kindly?
Piga tu makofi tafadhali.
I desire just to use a very short time.
Natamani nitumie tu muda mfupi.
Kindly piano in a very, very, very low tone. These are the words that were written by the Apostle Paul.
Haya ni maneno yaliyoandikwa na mtumwa Paulo.
And he was writing to the Philippian church.
Na alikuwa anaandikia kanisa la Wafilipi.
As we all know that Paul had an apostolic ministry.
Tunapojua Paul alikuwa na huduma ya utumwa.
And there are a lot of people that call themselves apostles nowadays.
Kuna watu wengi wanajiita watumwa.
And at times I fail to understand if they really understand the roles and the functionings of an apostle.
Na nakosa kuelewa kama kweli wanaelewa majukumu ya watumwa.
Paul was never in the same place.
Paulo hakuwa mahali pamoja.
Paul was always in one place and after this place to another.
Kwa mara nyingi alikuwa sehemu moja hadi nyingine.
His calling was to strengthen churches
Wito wake ulikuwa kutia kanisa nguvu
after he has established them.
Baada ya kuidhibitisha,
He was always encouraging and to ensure that every church is stabilized.
alikuwa akiwahimiza hakikisha kwamba kila kanisa iko thabiti.
So as we can see in the Bible, there are a lot of letters that Paul is writing to various churches.
Ndio tunaweza kuona katika Biblia kuna barua nyingi ambazo Paulo anaandikia makanisa mbalimbali
That's an apostolic calling.
kama wito wa utumwa.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So he is now writing to the Philippian church.
Sasa anaandikia kanisa la Wafilipi
Because there is a time he was in that church of Philippians.
kwa sababu kuna wakati alikuwa kwa hilo kanisa,
He abode with them.
akahudumu nao,
He fellowshipped with them.
akafanya ibada nao,
He did everything with them.
akafanya mambo mengi nao.
And a time came when he had to leave.
Ikafika wakati sasa anahitaji kutoka.
But even after he had left the church, he was always concerned about them.
Na hata baada ya kutoka alikuwa daima anajaribu kujua kuwahusu.
That's the ministry of an apostle.
Hiyo ndio kazi ya utumwa.
Even after you have left the church and God has sent you to another place, you must always be concerned about where you are.
Hata baada ya kuacha hilo kanisa na Mungu amekutuma kwingine, inafaa ujue maslahi ya hilo kanisa.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So the verses that we have written, Paul is commending this Philippian church.
Kwa hiyo maandiko ambayo tumesoma, Paulo anahimiza hili kanisa la Wafilipi,
He is commending this church just because of one character.
anawaambia kwa sababu tu ya tabia moja,
And this character is obedience.
na hii tabia ni ya kutii,
And he's congratulating them because when he was there with them, they were in total obedience of the word he was preaching to them.
na anawashukuru kwa sababu nyakati zile alikuwa nao walikuwa na utiifu wa juu la neno ambalo alikuwa anahubiria,
They were in total obedience.
walikuwa na utiifu mkuu,
It is not like today's church.
si kama kanisa la leo.
Today's church will always be questioning and questioning and disobeying everything.
Kanisa la leo nikijiuliza maswali majiswali na kuharibu kila kitu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
But the Philippian church, when Paul was with them,
Lakini kanisa la pili, wakati Paulo alikuwa nao,
he's commending them for their obedience.
anashukuru kwa ya utiifu wao, na anawaambia
And he's telling them that I thank you and I want to commend you because when I was there, you were in full obedience.
na kwamba ninamshukuru, nataka nimuhimize tena, kwa sababu wakati nilikuwa nanyi mlikuwa na utiifu mkuu, na hata sasa wakati nisipo nanyi bado mnatii mambo ambayo niliwafunza, na nataka niwashukuru kwa hilo,
And even now, when I'm not with you, you still obey the things that I taught you. And I want to commend you for that. Because you are not just obedient in my presence, but far much in my absence.
kwa sababu Mungu tu atiifu wakati nilikuwa nanyi, na hata wakati sipo mlikuwa tiifu.
I don't know if there are people in church that can be obedient to this word at home the same way they are in church.
Sijui kama kuna watu kanisani ambao wanaweza kuwa watiifu katika neno hili jinsi wanavyokuwa watiifu katika kanisa.
The people that can be godly at home
Watu ambao wanakuwa wa kiungu nyumbani, jinsi wao wa kiungu katika kanisa.
the same way they are godly in church. People that can be holy at home
Watu ambao wanakuwa takatifu nyumbani,
the same way they are in church.
jinsi walivyo kanisani.
It makes me to understand that in the era we are living in, a lot of believers are just pretenders.
Inanifanya nikaelewe ya kwamba kwenye katikati hivi waamini wengi wanajifanya
They are not true to themselves.
sio ukweli kwa wao wenyewe.
The character they portray while in church
Tabia ambayo wanaonyesha kanisani
is very different from the character they portray while at home.
ni tofauti sana na tabia ambayo wanaonyesha kule nyumbani.
They have a double life.
Wako na maisha kuwili,
One life for the church and another life at home.
maisha moja ya kanisani na maisha mengine ya nyumbani.
Paul is commending this church
Lakini Paulo anafurahisha, anatumikia kanisa
because they were not doing the things they were doing just when Paul was there.
kwa sababu kwa anafanya mambo anafanya kwa sababu Paulo yuko.
Even when Paul was absent, he is long gone, is not with them.
Hata wakati alikuwa yuko mbali, ameenda hayuko nao tena,
But he was following them.
lakini alikuwa anafuatiliza, na wakati alikuwa anafuatiliza akakuja kuelewa ya kwamba hawajabadilika, bado ni watiifu,
And as he was following them, he came to understand that they have not changed. They are still obedient. They are still true to their calling.
bado ni watiifu katika wito wao,
They are still faithful to their calling and faithful to their God.
ni waaminifu katika wito wao, ni waaminifu katika Mungu wao.
I came to speak to somebody today.
Nimekuja kunena mtu leo,
Be true to your calling.
Kuwa mwaminifu katika wito wako.
Be faithful to the God that called you.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu aliyekuita.
Not only when you are in church, but every time, everywhere.
Si kwa wakulu kwa kanisa pale yake. Kila wakati na kila mahali.
Because you are not just a believer on Sunday.
Kwa sababu wewe si mwaminifu tu Jumapili.
If you are not a believer on Sunday, even on Tuesday you are still a believer.
Wewe si mwaminifu tu Jumapili peke yake. Hata Jumanne wewe bado ni mwaminifu.
Even on Saturday you are still a believer.
Hata Jumamosi wewe bado ni mwaminifu.
While at home you are still a believer.
Hata kule nyumbani wewe bado ni mwaminio.
When on your workplace you are still a believer.
Hata kazini wewe bado ni mwaminio.
When you're in the market you are still a believer.
Ukiwa sokoni wewe bado ni mwaminio.
Then you have to be the same.
Unafaa uwe sawa.
The same person that was in church should be the same person that is at home.
Mtu sawa yule ulio kanisani. Uwe jinsi huko nyumbani.
Should be the same person that is at his workplace.
Uwe hivi hata kule kanisani na kwingine.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Why are you changing?
Mbona wabadilika?
And there is an instruction that Paul is leaving them with.
Kuna amri ambayo anawapa.
And he's telling them this: work out your salvation
Na anawaambia hivi: fanyia kazi wokovu wako
with fear
kwa hofu
and trembling.
na kutetemeka.
Fear and trembling is what works out salvation.
Hofu na kutetemeka vinafanyiza wokovu.
The moment you lose the fear of God,
Unapopoteza hofu ya Mungu,
I'm not talking about shyness.
sisemi kutulia,
I'm not talking about timidness or cowardness.
sisemi kuduaa ama uoga.
I'm talking about the fear of God.
Naongelea kuhusu hofu ya Mungu.
Unfortunately, most believers in our current church,
Ambayo waaminio katika kanisa leo
they have lost the fear of God.
wamepoteza hofu ya Mungu.
And that's why their salvation cannot be perfect.
Ni kwa sababu wokovu wao hauwezi kuwa dhibiti,
Because they lost the fear of God.
kwa sababu walipoteza hofu ya Mungu.
They are in church, yes.
Wako kanisani ndio, wanakuja Jumapili ndio,
They come on Sunday, yes, in numbers. But the fear of God was lost.
lakini hofu ya Mungu ilipotea.
And that's the direction where God has been talking to me lately.
Na hiyo ndio mambo Mungu ameniongelea hivi majuzi.
My question to you is, do you still have the fear of God in you?
Swali langu ni hili kwenu, bado kuna hofu ya Mungu kwako?
Because when the fear of God is in you, there are things you will not do.
Kwa sababu hofu ya Mungu ikiwa ndani yako, kuna vitu ambavyo hautavifanya.
Not because anyone is around you.
Si kwa sababu kuna mtu fulani karibu na wewe, si kwa sababu uko peke yako, lakini kwa sababu uko na hofu na Mungu wako.
Not because you are alone, but because you fear God. But when the fear of God is gone,
Lakini hofu ya Mungu ikikutoweka,
people fear men more than they fear God.
watu wanaogopa watu wenzao kuliko jinsi wanavyoogopa Mungu.
You will fail to do something because your pastor is present.
Utakosa kufanya jambo kwa sababu mtumishi wa Mungu wako hapo.
You will fail to do something because some brother so or sister so is around.
Utakosa kufanya kwa sababu ndugu na dada fulani yuko karibu.
But when they are not present, you will comfortably go ahead and do what you want.
Lakini wakati hawako karibu, utaendelea kwa ustaarabu na kukifanya.
And listen to me, church.
Na nisikize kanisa,
Anything that you cannot do when people are present,
kitu ambacho huwezi fanya wakati watu hawako karibu, basi hicho sio kitu kizuri.
then it is not a good thing. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
It is not a good thing.
Hicho sio kitu kizuri.
Anything you feel comfortable doing when you are just around selected people, it is not a good thing.
Chochote ambapo unafurahia kukifanya wakati mko wachache si kizuri.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
The fear of God is the driving force.
Hofu ya Mungu ni nguvu ya kukusukuma.
Because when you have that fear of God, it will guide your steps.
Kwa sababu kuwa na hiyo hofu ya Mungu itaelekeza hatua zako, itakuelekeza wewe,
It will control you. It will influence everything that you are doing.
itashawishi chochote unachofanya.
But when the fear of God has vacated,
Lakini wakati hofu ya Mungu imetoweka,
you are comfortable.
wewe uko tu vema.
Even there is nothing that is convicting you when you are sinning.
Hakuna kitu ambacho kinakuhukumu hata wakati unakosa.
You can speak anyhowly.
Unanena lolote,
You can walk anyhowly.
unatembea kokote,
You can dress anyhowly.
unavaa vyovyote,
You can relate to people anyhowly.
unafanya uhusiano na wenzako kwa vyovyote, unaweza fanya chochote vyovyote, kwa sababu ndani yako hakuna hofu
You can do anything anyhowly. Because inside of you, there is no fear of I beseech you, brethren, may the fear of God be restored unto the church.
Ninakuomba ndugu, na hofu ya Mungu ikarejeshwe kwa kanisa, kwa sababu wakati inarejeshwa katika kanisa, kokote unakoenda watu wataona Kristo ndani yako.
Because when the fear of God will be restored to the church, everywhere you go, people will see Christ in you. In everything you do, people will see Christ in it.
Kwa chochote unachofanya watu wanaona Kristo ndani yako.
But people will not abuse God because of you.
Watu watatusi Mungu kwa ajili yako.
Some of you people are so wicked at home.
Wengine ni waovu sana kule nyumbani.
You know, wickedness is more than bad. It's more than just being bad.
Mbona hiyo ni
Being wicked is more than being bad.
kuwa katili, ni zaidi ya kuwa mbaya.
You know, a wicked person is a person that can kill you
Huyo mkatili mtu anaweza kukuua hata
and they don't feel anything.
na hahisi lolote.
Someone that can just torment you without feeling anything.
Mtu ambaye anaweza kutesa tu bila hisia yote ndani mwake.
They delight when you are crying.
Wanafurahi unapolia,
They delight when you are going through pain.
wanafurahi unapoendea machungu.
Do you know there are such people even in the church?
Unajua kuna watu kama hao hata kanisani.
Your downfall is their joy.
Kuanguka kwao ni furaha yao.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When you fail in something,
Unaposhindwa jambo fulani wanasherehekea na unasema nilijua, hakuna kule anaenda.
they celebrate it. And they say, I knew it's going nowhere. If you hear somebody talking like that, even though they are in church, no, they are wicked.
Ukihisi mtu akisikia mtu afanya hivyo na wakujua kwa kanisani, ujue hao ni makatili.
If God is in you,
Mungu akiwa ndani yako,
his pain becomes your pain.
machungu yako yanakuwa yake,
His downfall becomes your downfall.
kuanguka kwake kunakuwa kuanguka kwako,
His glory becomes your glory.
utukufu wake unakuwa utukufu wako.
But anytime you feel joyful
Lakini unapohisi furaha
over the pain of another person,
mtu mwingine akiwa kwa machungu,
even when you don't confess it,
hata kama hutaitamka, jua kwamba wewe tayari wewe ni katili.
know that you are wicked. Inside you there is a seed of wickedness.
Ndani yako kuna dhambi ya ukatili.
There are wicked people in church.
Kuna wakatili hata kanisani,
They are wishing you a downfall.
wanakutarajia uanguke,
They want you to fail.
wanataka usiende mbali.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Work out your own salvation
Fanyia kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka.
with fear and with trembling. How many people will tremble at the voice of God?
Watu wangapi watatetemeka kwa sauti ya Mungu?
How many people will tremble when God addresses them?
Wangapi watatetemeka Mungu akiwanenea?
How many people that are moved by the voice of God?
Wangapi wanasukumwa na sauti ya Mungu?
Today's believers are so familiar with God.
Waaminio wa leo wamezoea Mungu,
And that is very true.
na huyo ni kweli.
You pray the way you feel like praying.
Unaomba jinsi unavyoona kuomba,
You worship the way you feel like worshiping.
unafanya ibada jinsi unavyojihisi,
You give the way you feel like giving.
unapeana zaka jinsi
You come to church the way you feel like coming.
unakuja kwa kanisa jinsi unavyotaka,
You dress you the way you feel like dressing.
unavaa jinsi unavyotaka.
That is a believer who is familiar with God.
Huyo ni mwaminio ambaye amezoeana na Mungu.
It is very dangerous to get familiar to God.
Ni hatari sana kuzoea Mungu.
It is very dangerous to get familiar, to be familiar to His presence.
Ni hatari sana kuzoea uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Because listen to me, somebody.
Kwa sababu nisikize mtu,
The time you get familiar to anything,
wakati unazoea chochote,
you now fail to recognize the value of the same.
sasa unakosa kutambua udhamana wake.
Bwana asifiwe. Kuna watu wanalala hapa, kuna watu wanalala.
Walio bakuona haya, walio bakuona.
Kuna watu wanalala hapa. I have seen three of them.
Nimeona watatu hivi.
Two are this side and one is this side.
Wawili wako huku, mmoja wako huku.
Next time I'll call your name in the microphone
Wakati mwingine nitaita jina lako kwa hii kipaza sauti.
and say so and so amuka.
Mambo wale nari biboga.
And you know we are live, eh? We are in cameras. Sasa hata ukikuja kwangu lini utaona kwa TV nikikuamsha. Si mnajua ibada yetu inapangwa kwa mitandao? Yes. Kwa hiyo ukikuja tu kanisani hivi hivi ujue watu wanakuona mpaka kila mahali.
Ndio.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Eh.
Huyo ndio mimi sasa. Pia jirani yako, chunga wewe.
Umechunga. Take care.